Dr. Samia oye! Watamuweza kweli? Kwa kweli Mheshimiwa Rais amejenga imani kubwa kwa wananchi. Mahala kokote ambapo tunaenda leo hii, mimi na wenzangu na nyinyi viongozi mmekuwa mashahidi kwamba wananchi wamekuwa wakihamasika kabisa kwa maendeleo haya. Mahala hapa ambapo tunapaona, kwa kweli huwezi kuamini kama kumejengwa kituo cha afya chenye ubora, chenye sifa kama hichi. Naomba tujipigieni makofi mengi sana. Kama kuna mtu aliwahi kuondoka Tanzania hii zaidi ya mwaka mmoja ama miwili, kama leo hii amerudi basi kuja katika eneo hili la Mbulu, kwa kweli hawezi kuamini kuona haya ambayo yamefanyika. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri, lakini pia na nyinyi watendaji wake mmeendelea kufanya kazi nzuri. Leo hii tangia tumeanza ratiba ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru, kwa kweli miradi yote ndani ya halmashauri hii kwa kweli ilikuwa ni miradi ya viwango. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na huu mradi ambao tumekuja hapa kwa kweli umeweka heshima kubwa ndani ya historia ya taifa hili kwa siku ya leo, kwa sababu ni mradi ambao umewagusa wananchi moja kwa moja. Jengo lile la upasuaji ni moja kati ya majengo muhimu ndani ya sekta hii ya afya. Wenzetu hawa wa halmashauri kwa kuendelea kutii maelekezo na maagizo ya Daktari Samia kwamba pale ambapo wanakusanya fedha za mapato ya ndani lazima watenge bajeti ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa kweli mkurugenzi, nakupongeza sana na naomba tumpigieni makofi mengi sana mkurugenzi wetu, na nakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na wewe na wasaidizi wako wote. Tunatambua ndani ya halmashauri yako unao wakuu wa idara mbalimbali, unao watumishi mbalimbali, lakini pia na wewe kwa kushirikiana na mganga mkuu wa wilaya hii, kwa kweli naye amefanya kazi kubwa, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli daktari dhamana wa wilaya DMO wetu, kwa kweli tunakupongeza na tunakupongeza kwa kuendelea kujenga imani kwa wananchi hawa. Leo hii mahala hapa tulipo tumekuja kwa lengo moja la kuangalia huduma ya upasuaji juu ya jengo ambalo limekusudiwa kwa ajili ya huduma hiyo. Naamini kupitia Mwenge wa Uhuru kama tulivyoahidiwa kwenye taarifa kwamba ifikapo mwezi wa 6 tarehe 20 jengo lile litakuwa limekamilika na litaweza kutoa huduma kwa wananchi wetu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenihakikishia hapa kwamba jengo lile vifaa vyote vipo na vitakuwa ni vifaa ambavyo vya kisasa na wananchi watamalizia huduma zote hapa. Ndugu zangu wananchi, mimi niendelee kuwaomba sana, tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi ambayo ameifanya leo hii hakuna Mtanzania yoyote ambaye haioni kazi ya Daktari Samia. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 15, 14 ama 10 anaweza akakwambia Mheshimiwa Rais amefanya nini, na akakwambia moja hadi jingine kwa yale ambayo wamefanya ndani ya maeneo yao. Leo hii hatukuzoea ndani ya kata zetu, ndani ya vijiji zetu kuwa na hospitali kubwa kama hizi. Hospitali kama hizi tumeshazizoea makao makuu ya wilaya, makao makuu ya mkoa, lakini Mheshimiwa Rais amesema kwake hiyo hapana. Vijiji vyote vitakuwa na huduma sawa na maeneo ya miji pamoja na mikoa katika maeneo mbalimbali. Leo hii hospitali ambayo umeiona imejengwa hapa hakuna tofauti na ile iliyojengwa Dar es Salaam, hakuna tofauti na ile iliyojengwa Dodoma, hakuna tofauti na ile iliyojengwa kule kwetu Zanzibar. Zote hizi zinajengwa katika ubora wa usawa, na Mheshimiwa Rais haangalii watu gani wapewe hospitali gani na watu gani wapewe hospitali gani. Yote yanayojengwa ndani ya Tanzania hii ndiyo ambayo yanajengwa katika maeneo mengine. Leo hii unaweza ukaenda kwenye zile hospitali za private, basi ukaona hii ni nzuri kuliko hata hizo za private ambazo huko nyuma tulikuwa tunadhana ya kwamba hospitali za private ndio ambazo zinakuwa ni nzuri. Mheshimiwa Rais Daktari Samia ameondosha hayo. Niwaombe ndugu zangu, kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, twendeni tukahakikishe imani ya Daktari Samia, twendeni tukahakikishe ushindi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya ambayo anatuletea bado tunahitaji zaidi ya haya ambayo ametufanyia. Leo hii kama tunazungumza kituo cha afya, basi tunahitaji kuona ndani ya halmashauri hii tunayo hospitali kubwa ya halmashauri ya rufaa ambayo itaweza kuwasaidia wananchi walio wengi ndani ya halmashauri yetu. Wana Mbulu oye! Wana Mbulu safi! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niwapongeze sana ndugu madaktari kwa kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Tumefika mahala hapa, lakini hatujasikia changamoto aina yoyote.
Kwamba mwananchi amekuja kupata huduma hapa akatolewa maneno, amekuja kupata huduma hapa akasumbuliwa. Kwa kweli madaktari nanyi mmeendelea kufanya kazi nzuri, endeleeni kumsaidia Mheshimiwa Rais, endeleeni kumsaidia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama, endeleeni kuwasaidia viongozi ambao wanasimamia maeneo haya, na naamini kupitia daktari dhamana wa wilaya ataendelea kuwasimamia madaktari wetu kuendeleza imani ambazo Mheshimiwa Rais anazitaraji kwa wananchi wetu.